Tuelekeze fikira zetu na akili zetu katika dakika 20 za Sheikh Sabasib Kubra kwa lengo la kuwasilisha sehemu yake ya pili katika kusimamia kile anachokisimamia katika hoja zilizowasilishwa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, na mruhusu moja kwa moja aweze kuingia na kutiririka katika dakika 20. Stopwatch tunaomba akianza kutoa salamu ama akianza chochote basi tutaanza kubonyeza sana. Karibu.
Naam. Kuhusiana na taratibu za niqash na nidhamu zake, taratibu na nidhamu za niqashi, basi tunasikilizwa sisi wenyekiti, sawa? Makameramen, fanyeni kazi yenu kuhusiana na utaratibu na nidhamu ya niqashi, sisi ndio ambao tunaongoza. Na kama alivyosema mwenyekiti mwenza hapa, tutaenda moja kwa moja pale ambapo tulisimamia, na Alakhi Sabasibul Kubra alianza kuvunja zile hoja za Alakhi Muhammad Nasr Bachu, na kwa kumkumbusha ni kwamba alisimamia kuhusiana na Mama Asia na Mama Maryam kuwasili kwake, kwa alikuwa anatupa ilmu hapa. Kwa insha Allah ataendelea kutupa ilmu kuhusiana na hili kwamba je, kuwasili kwao kulikuwaje kuwaje, manake waliwasili au hakuwasili, ni ukweli au ni uongo? Naam Sheikh, Allah kuafikishe katika hilo. Karibu sana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, inshallah tunaendelea katika hatua kama tulivyoeleza mara ya kwanza, ilikuwa tunazungumzia sasa tuanze kuchambua na kujibu hoja ambazo kimsingi zilijengwa na zikaonekana ni hoja nzito sana, ambazo ndo hizo ambazo niliahidiwa kwamba siwezi kujibu nukta hata moja. Ndugu zangu, naomba sasa niingie katika uchambuzi, na hapa nataka umakini sana. Haya maneno ambayo aliyozungumza Jaafari yaliyoelezwa na Sheikh Muhammad Nasr Bachu ni maneno ambayo yanahitaji mtu kuwa na ilmu ya kutosha katika masala ya lugha ili aweze kufahamu mradi wake ilikuwa ni nini. Tukasema katika maneno ambayo alizungumza, alisema hadhara ummahu lailata maulidi. Tunaona katika mazingira ya sentensi hii kuna jambo limezungumzwa ambapo ni maf'ulun fi. Maf'ulun fi ni dharfu ya laila. Sasa katika maelezo ya dharfia, twendeni vizuri hapa tuweze kufahamiana vyema. Katika sentensi hii ilipoleta shida ni hapa maeneo Asiyatu wa Maryamu, na ndio hapa tunasema kuna ijazul hadfi. Ijazul hadfi kalima, na kalima ambayo iliyokuwa ni mahdhuf ni sharafu. Haya ndio ambayo ilipaswa afahamu Muhammad Nasr Bachu, ilipaswa afahamu kwamba sentensi za Jaafari si za kurupuka tu, kurupuke basi. Hadhara ummahu lailata maulidi, kuna jumla ambayo ni mahadhuf, takdiru sharafu. Sharafu ndiyo ambayo ina takdiri ya kuwa ni fa'ilu. Hapa nataka muelewe kwa sababu ni daraja ya juu hii. Sharaf, na tunasema hudhifa almudhaf wa uqima mudhafun ilayhi maqama. Hapa ameondoshwa mudhafu na akakaa mudhafu ilayhi maqama. Mudhafu ni nani? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu. Asiyatu na Maryamu wamepata hukumu ya haraka ya dhammu, ikiwa ni uqima katika sehemu ya mudhaf. Hudhifat almudhaf ilayhi wa uqima Mudhaf ilayhi, hudhifa almudhaf wa uqima bilmudhaf ilayhi. Hapa tunaanza kufanya uchambuzi wetu ili watu wapate maelezo ya kina. Hadara ummahu lailata maulidihi, tafsiri sio Asia wala sio Mariamu wanaohudhuria au waliohudhuria siku ambayo alipozaa Bi Amina kumzaa Mtume Muhammad. Tafsiri narejea, sio Mariamu wala sio Asia waliohudhuria siku ambayo Amina anamzaa Mariam. Fa'ilu ni mahdhuf ambaye ndiyo mudhaf, na hii imekuja pia kwenye aya, labda tuweze kueleza vizuri zaidi hapo. Aya inasema, na ndio mahala ambako Jaafari pia na yeye alichukua huko. Watu wa elimu kuweni makini, mnifuatilie vizuri sana. Aya inasema hurrimat alaikum ummahatukum, hurrimat alaikum ummahatukum. Ummahatu hala mahal, ummahatu amekaa sehemu ya naibul fa'il, hurrima ni majhul. Ummahatukum, tafsiri ya aya tutasema mmeharamishiwa mama zenu kufanya nini? Aya inasema mmeharamishiwa mama zenu kufanya nini? Kuwatembelea, kukaa nao, kuzungumza nao? Hapana. Ndani ya aya hii kuna jumlatul mahdhuf ambayo takdiri yake tunasema ni hurrimat alaikum nikahu au watu. Aya ilikuwa ina point kwamba hurrimat alaikum, mmeharamishiwa nikahu. Nikahu ndio naibul fa'il. Ainahu, yuko wapi hapa? Nikahu au watau hatuioni hapa, tunaona ummahatukum. Uwepo wa ummahatukum inaonesha kwamba hudhifa almudhaf wa uqima mudhafu ilayhi maqama. Sababu ni kwamba aya imemtaja hurrimat alaikum ummahatu, ametajwa ummahatu, ambayo huyu ummahatu yeye ilikuwa awe ni mudhafu ilayhi, ilikuwa yeye mudhafu ilayhi. Tunakwenda darasa, huyu hawezi kuyajua haya. Huyu ndugu yangu Saidina Muhammad Nasoro Bacho hawezi kuyajua haya. Hurrimat alaikum ummahatukum, maana yake ummahatukum ilikuwa isomwe kama ifuatavyo: hurrimat alaikum nikahu ummahatikum. Maana yake nikahu ni naibul fa'il, naibul fa'il anakuwa ni mudhafun, ummahatikum ni mudhafun ilayhi. Lakini hudhifa almudhaf amel nikahu wa udifa au uqima mudhafun ilayhi maqama, akabaki mudhafu ilayhi maqama yake. Ndio tukasema hurrimat alaykum ummahatukum. Jaafar anaandika Barzanji maneno mengi ya Sayyidina Jaafar, anapoandika anafata mwongozo ndani ya Qur'ani katika kauli zake, yataka umakini wa hali ya juu ili uweze kufahamu. Ndio maana ndugu zangu, nilipoanza mwanzoni nilianza na kanuni za sheria ya Al-Uthaymeen aliposema kwamba wahkum likulli amili biniyatihi, kwa sababu ni kwamba kila anayezungumza au anayefanya ahukumiwe kwa makasidi yake. Ufahamu mbovu aliyokuwa nao Sayyidina Muhammad Nasoro Bacho ndio ambaye unapelekea tafsiri mbovu ambaye anaweza kuonesha kwamba mama yake Mtume alipomzaa Mtume alihudhuria Amina na Mariam. La, tafsiri mbovu kala, ni tafsiri ambayo haikukusudiwa kwamba eti aliyehudhuria ni Asia. La, mahudhurio ilikuwa ni sharafu, na hii imekuja katika isnadi ya aya hii. Unavyoona sentensi hii ya hadhara umma. Na kwanza nikwambieni kwa nini Jaafari alitumia hadhara. Kuna vitendo vitatu vinafanana mfumo wa maudhui yake, lakini vinakhtalifiana katika kazi yake. Kuna kitendo jaa, kuna wasala na kuna hadhara. Kwa lugha ya Kiarabu unapozungumzia hadhara ni kitendo ambacho kinafidisha hudhuri dhati na hudhuri ghair dhati. Ukisema hadhara Ni kitendo ambacho kinaweza kufidisha hudhuri ya mtu mwenyewe dhati yake, ama hudhuri ya sifa yake, hudhuri ya wakala wake, hudhuri ya kitu kingine ambacho kinamhusu huyo mtu. Ndio maana tafsiri ya neno hadhara, ima hudhuri ya mtu mwenyewe, ima hudhuri ya hadhi yake, heshima yake, wakala wake. Inaweza kutumia neno hadhara likafidisha mfumo wa mtu mwingine. Mfano, leo tupo hapa kwenye kasha ya elimu, lazima tutoe elimu tupeleke watu shule. Huyu bwana aelewe. Leo kwa lugha ya Kiarabu ukisema hivi, mfano tumekaa hapa kwenye kikao tukapanga ya kwamba siku ya Jumamosi kila mmoja alete mchango wa 100,000 moja. Imefika Jumamosi ikawa mimi sikufika pale, lakini nikaitoa 100,000 nikampa mtu, bwana mchango wangu 100,000 nipelekee pale tulipopanga kwamba kila mmoja apeleke 100,000. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema hadhara Sabas edishti hadhara, kwamba Sabas amehudhuria. Nini amehudhuria? Sabas hakufika pale, ye Sabas hakwenda pale, lakini hadhara imehudhuria kwa sababu mchango wake, ile miadi yake imefika pale. Ndio maana tunasema hadhara Sabas, maana yake Sabas amehudhuria kwa sababu tayari mchango wake umeonekana pale. Ule mchango hala mahalahu unakuwa umekaa sehemu ya Sabas al-Kubra. Ndio maana ya tafsiri ya neno hadhara. Haya wanajua wapi hawa? Haya ndugu zangu, yataka mtu akae shule asome. Na nikwambieni, wakati nimeanza na kanuni ya sheria, nilimwachia tu ndugu yangu huyu kwa sababu moja. Kanuni, mimi nilitoa kanuni kwa mujibu wa sheria, ilitakiwa na yeye aje aseme kanuni hiyo ya Uthaymeen ambayo imesema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba mtu yoyote ahukumiwe kwa nia yake. Ilitakiwa aje atoe kanuni iseme hapana, hiyo sio, unaweza ukamhukumu tu kwa kusema sema kwake tu basi ukamhukumu. Ilitakiwa na yeye aje na kanuni ya mwana wa zuoni katika wanazuoni wa sheria, lakini kaja na porojo na maneno tu, hamna mimi nimesema hivi kwa sababu huyu hapa akasema hivi. Hizi ni porojo. Kwa mujibu wa elimu ya leo, ilitakiwa na yeye aje aseme hapana, kanuni ya sheria inasema 1, 2, 3. Kwa nilimwachia tu kwa sababu ya watu wengine, maana ingia kwenye hoja, jibu hoja, jibu hoja, basi. Ndio maana nikaona basi nimwachie. Lakini sheria inaniambia hauwezi, unapozungumzia hukumu, sheria inasema kuna binaul hukmi, kuna msingi ambao uliotengeneza hiyo hukumu, lazima uangaliwe msingi wa hukumu ulijengwa katika hali gani, hali inayofaa au hali isiyofaa. Na hii ni elimu. Ningeweza kuamua kusema hapa hapa nakaa kwanza mpaka atoe majawabu kwa mujibu wa wanasheria, kwa sababu haya haikuwa maneno yangu mimi kinywani. Nimetoa kitabu cha Uthaymeen, Qawaidul Fiqhiyya li Sheikh Al-Uthaymeen, na nikaeleza kila kitu, chapa ya ngapi, ya mwezi gani, ya mwaka gani. Ilikuwa tayari ni nafasi yangu ya msingi. Sasa tunakwenda, lengo langu watu wapate elimu. Alisema hoja hazijibiwi. Kumbe ufahamu ukiwa mdogo, mtu akiwa na ufahamu wa chini kabisa anaweza akaona makosa mahali ambapo hakuna makosa. Sasa kuanzia leo ufahamu hadhara umma, Asiyatu, Maryam sio mafailu. La, hudhuri hapa ni sharfu. Sharfu ndio ambaye, yani siku ambayo amezaliwa Mtume, sharfu Mtume alimpa sharafu mama yake Amina. Mama yake Amina alipata sharafu ambayo walioipata kina Asia na Maryam. Na ndio maana tunasema katika jumla mahdhuf ambayo ni sharafu, hii ni mudhaf na Asia ni mudhafu ile, lakini hurika bil fatha Asiyata wa Maryam, mathalan Asiyat wa Maryam. Unaweza ukasema Asia angepewa haraka ya Asiyata kwa kuwa ni mudhafun ilayhi, baada ya kusema sharafu Asiyata. Haiwezekani Asia kuitia haraka ya kasra kwa sababu ni ismu la yunsarafu. Isingewezekana kusema hadhara ummahu lailata maulidihi sharafu Asiyati wa Maryami. Ndio maana tukasema sharafu Asia. Ya Asia udhifa hala mahala mudhafu ile, yeye ni mudhafu, na ndio maana tukasema sharafu Asia. Asia amepata haraka ya dhamu kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yeye amechukua ukima maqamahu, uqima maqamahu, yani amekaa sehemu ya mudhafun ambaye ni mahdhuf. Hii kwanza ni taarifu na ni fani ambazo kimsingi kinachowasumbua ndugu zangu hawa ni uelewa mdogo wa fani. Narejea sentensi hii niwe nimeeleweka. Ni hivi, nimesema hadhara ummahu, hapa na kwenda nukta muelewe. Tafsiri ni kwamba alihudhuria, yani alifika au ilifika kwa mama yake Mtume ummahu lailata, ambaye ni dharfia na mafuul fihi, maulidihi Asiyatu wa Maryamu, hawa sio mafailu, bali hawa waliokaa Asia wa Maryamu wao wamekaa kwa sababu ndani ya sentensi hii kuna jumlatu alhadfi, na hii ni ijazu alhadfi wa ijazu jamu almaani almutakathira tahta lafdhi alqalil ma'a alibana walifsah, wa huwa naw'an ijazu alhadfi au ijazu alqisar. Hapa tunasema hapa imeondoshwa nini? Imeondoshwa ni ijazu ya hadfi kalima. Kalima gani? Sharafu. Na sharafu hii maana yake ni mudhafu. Sasa Asia na Maryam ilikuwa wawe mudhafu ilayhi, lakini wakapata nafasi ya kupewa haraka ya dhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba tayari ukima makama maf'ul, makama ya maf'ul, yani ya mudhafu, uqima makama mudhafu, ndio maana ukaona akapata haraka ya dhamu. Haya ni mambo ya kiilmu ambayo kimsingi mtu mpaka akae chuo asome ndio anaweza akafahamu nini maana yake. Naam, tunakwenda katika hili. Naomba kwanza niwe nimefahamika hivyo, na hii nukta ya kwanza anatakiwa akija aje aeleze. Nimeeleza wazi majibu yangu kwamba Asia sio failu, Maryamu sio failu, na hapa kuna ijazi. Akija aje tukae katika mfumo wa kanuni za ijazi tupate jambo hapa, na hii ndio itakuwa fani na ndio muda mzuri kabisa kielimu tunauanza hivyo. Lakini kuna jambo ambalo limsumbua huyo, akaja kwenye wanataqati bihamlihi, nukta pia alizungumza wanataqati bihamlihi, sawa, kullu dabat liquraishin bifisahil alsul alarabia. Akaja pia watabasharat wuhushu almashariq walmagharib. Ndugu zangu, kwanza nikwambieni nukta za kielimu, nukta 19, hakuna mtu ambaye anaweza akajibu kielimu nukta 19 akajibu kielimu kwa muda wa dakika 20. Mush maqul, mush maqul, mush maqul. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu gani? Kujenga hoja unaweza kujenga kwa dakika 5. Labda hoja ilikuwa hivi, 2 jumlisha 2 ni ngapi? Ungesema tu 4. Lakini ikiwa hoja ambayo inahitaji uchambuzi wa kielimu, hauwezi ukajenga hoja 19 eti jibu hoja, jibu hoja kwa dakika 20. Sio elimu hiyo. Labda ujibu hoja kijahili. Kielimu ni kwamba lazima uguse ala, uchambue. Na kwa sababu hoja, ndugu zanguni, muelewe, nilipoanza mwanzoni nilisema mahkumun fi ni nini? Mahkumun fi ni Barazanji, Maulidi Barazanji hii na maneno aliyasema Barazanji. Barazanji ameyazungumza haya maneno kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake mahalu nizaa ni namna gani maneno haya yameeleweka vipi? Maneno ya Jaafari umeyaelewaje? Inaweza ukampa haki, ukampa hukumu ambayo asiyokuwa nayo kwa sababu ulielewa vibaya na uwezo wako ni mdogo. Tunasema katika sentensi zote alizotoa, wallahi nakwambieni, moja baada ya nyingine ina majibu yake yalikuwa mazuri kabisa kielimu. Wanataqati bihamlihi, muda wangu naanza nao hapo, ikiisha tutaingia katika hatua nyingine. Wanataqati bihamlihi, imemsumbua huyu jamaa neno hamli, imemtesa mno kwamba walizungumza kwa mimba ya mtume, panya, mbuzi, anaongea eti mtume akasema kwa mimba tu ya mtume, basi mbuzi ng'ombe waliongea. Ya Rabbi, ni uelewa mbovu wa ajabu, mdogo sana. Yaani iko hivi ndugu zangu, sikizeni.
Kwanza nimfundishe kwanza, naomba nimwambie hata neno hamlu, matumizi ya asili ya hamlu sio mimba. Anajua hilo? Anajua hilo? Neno hamlu kiasili halina maana ya kwamba mimba, la. Nenda kaangalie tafsiri zote za hamlu, someni. Alhamlu wanasema ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar, ndio maana ya hamlu, sio mimba. Mimba imeazima neno hili kutumia, ni neno ambalo limeazimwa. Mimba wameazima kutumia hili neno, lina matumizi mengine kabisa katika hali moja au nyingine. Wanasema alhamlu ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar. Watu wakasema ikiwa hivi ndivyo basi, maana yake ni kwamba mimba, mwanamke akiwa mjamzito anachukuliwa mfano kama mtu ambaye aliyebeba mzigo. Mzigo wenyewe ni huyo mtu ambaye amembeba tumboni, kumtoa huko mahala ambako alipokuwa afahamiki ni nani, akambeba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka miezi 9, siku anamzaa. Maana yake ni irtihal, ni ihtimal wa irtihal min makan ila makan akhar. Ndio maana ikatumika neno hamlu. Kwanza ajue sio kila ukiona hamlu basi mimba mimba. Ah bwana, elimu hii elimu tu. Alikuwa ajui ili akili yake ilimwambia kwamba kila hamlu alipoona hamlu bihamli mimba. Kwanza Waarabu wanasema matumizi ya hamlu. Matumizi ya hamlu kwanza hayo si mimba. Ndugu zangu, muda bado upo leo, pana raha. Sentensi hii wanatokati bihamli naweza kuichambua hapa, na inshallah naomba kwa sababu muda wangu unaisha, nitaanza hapa hapa katika dakika zangu zingine ili watu mpate maarifa. Sasa nilikuwa nafanya bashraf pale mwanzo, akajitutumua manake nini, namwangalia tu, naambia ndugu yangu wewe hivi unafikiri elimu vipi? Al-Uthaymeen kasema, kaniambia mimi hapa, wasdud ala al-muhtali baba hilatihi, zuia mtu ambaye sina kuona tatu zile au mesha tatu zile za kuongeza. Naam, alisema wasdud ala almuhtal, zuia ujanja ujanja kwa mtu mjanja mjanja ambaye analeta ungedere ngedere kwenye dini, akarukia mti huu akarukia mti ule. Al-Uthaymeen anasema bana, zuia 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 ujanja ujanja katika dini, kila kitu kiende sawasawa kwa mujibu wa ilmu. Ndio maana mwanzoni nilianza na kanuni ya sheria basi, lakini kazi ipo inshallah, dakika zangu zinakuja inshallah.
Naam, inshallah nadhani mwalimu mmemsikia, elimu shule inaonekana namna inavyokwenda. Kwa hiyo tutarudi upande wa pili ili elimu iendelee kumwagwa uwanjani hapa. Huu ni mji wa elimu. Inshallah mwenyekiti upande wa pili mkaribishe mwalimu wako.
Naam, walillahi alhamd, kama mnavyosikia jamani, mwenye macho haambiwi tazama na wala mwenye masikio haambiwi sikiza. Kwa hiyo moja kwa moja yale ambayo yalizungumzwa tunampa nafasi al-akh Muhammad Nasr Bachu kujenga hoja ama kuyajibu yale ambayo yanahitaji majibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza nimpongeze sana ndugu yangu kwa ujasiri aliyotumia kwa dakika 20. Manake tuelewe vizuri, kiuhalisia hili hapa ni chuma, hili hapa hili. Kwa hivyo mtu akiamua kutumia falsafa zake kutuaminisha kwamba huu ni muhindi, ule mahindi yaliyonuliwa, huyo mtu kafanya kazi kubwa. Hili ni chuma, hili hapa twaliona sote. Ukituambia haya ni mahindi, halafu ukatumia dakika 20 kutuambia haya ni mahindi, halafu we huli watuambia sisi tule, hiyo ni kazi kubwa, hongera. Lakini kitakachokukuta leo hutonisahau maishani mwako. Mwanaelewa vizuri jamaa? Dakika zote katumia huyu, anasema hivi, ufupisho, aliyekuja sio Asia, ama vipi? Pale palikuwa panakusudiwa ya kwamba kwa kile kitendo cha mama yake Mtume kumzaa Mtume ikampata sharafu, akanyanyuka daraja. Ndivyo sivyo? Nataka tukubaliane ili nikimjibu huyu mujue kwamba tumejibu hoja ambayo ameizungumza hapa. Anasema Aliyekuja sio Asia wala sio Mariamu, bali sijui balagha mudhafu ilaihi mahdhufu takdiruhu kadha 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 kadha. Hizi zote ni balbala, hizi zote ni balbala, na hii ni ishara yenye kuonesha kwamba ndugu yangu ni mtupu katika vitabu. Afwan kwa hilo. Sasa mimi naanza kwanza kumwambia, namuuliza Barzanji, Barzanji, tuko tangamano hapa leo. Kuna Ibn Taymiyyah anasema we hujasema kwamba aliyekuja ni Mariamu na Asia. Anasema ulikusudia pale kuna majazi, si hatuyakuelewa. Barzanji anasema mwambie wewe muongo. Someni kitabu changu cha Barzanji. Kitabu changu cha Barzanji katika ukurasa nambari 118, mwenye Barzanji anasema wa muthtamma hamlul hashimiyi Muhammad, ilipotimia mimba ya Mtume Muhammad al-Hashimi, kabila yake. Ata, hapa katumia ata, njoo uchambue ata, sio hadhara. Ata, walikuja. Ata ummahu, umma ndo mafuulu bihi, tunaelewana vizuri eh? Walimjia mama yake fi talqi, katika mazingira yale ya uchungu na maumivu aliyokuwa naye. Arba'u niswani. Sasa nakuongezea, kama ulifikiri alikuja Mariamu tu na Asia, kumbe sio Mariamu na Asia. Arba'u niswani, wanawake wanne walikuja. Sikiza vizuri, fathintani, wawili waliokuja, min huri ljinani tabaddata, walikuwa ni katika mahurul ain waliotoka peponi. Wengine wawili waliobakia, wa Asiyatu maa Mariamu binti Imrani, aliyekuja ni Asia pamoja na Mariamu binti Imrani. Ukiambiwa umesoma balagha usifikiri kwamba kila kitu mbalagha. Sawa sawa eh? Kuna vitu vinataka elimu. Tulia nikusomeshe hapa. Anasema huo ukurasa nambari ngapi huo? Ukurasa nambari 18. Sikiliza Barzanji anasema katika ukurasa nambari 21 mpaka 23 kaeleza, anasema hivi: falamma ishtadda biha talqun nifasi, mama yake Mtume ulipompiga ule uchungu wa nguvu, walam ya'lam biha ahadun minan nasi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa anajua kwamba uko ndani anasumbuliwa na uchungu. Ehe, ilikuwaje? Basatat akufa shakwaha, akayapeleka akakunjua viganja vya mashtaka yake. Hii ndo majazi sasa, kama hujui majazi, hii ndo majazi. Anasema basatat akufa shakwaha, akakunjua viganja, mikono ya mashtaka yake. Anasema ila man ya'lamu sirraha wa najwaha, akampelekea mashtaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, alipompelekea mashtaka Allah, sikiza Barzanji huyu anasema faidha hiya biasiyata imraati Firaun wa Maryama ibnata Imran wa jama'atin min huri lhisan. Ebu wewe wacha nikufundishe nahau kidogo. Ukisikia faidha, idha ina irabu nne. Moja katika irabu zake inakuwa ni harfun fujaiyun, herufi yenye kuonesha jambo limetokezea ghafla. Anasema hivi, aliponyanyua ile mikono, ya Rabbi, uchungu unanipiga unaniuma, faidha ghafla, ghafla bin fu, akatokezea Asia maa Maryam, Asiyatu imraati Firaun wa Maryam ibnata Imran wa jamaatin, na kundi kubwa, min alhuri lhisani. Sikiza vizuri, sikiza vizuri, usitudanganye ukatembea pana balagha. Sikiza, anasema hivi, qad adaa min jamalihinna almakanu, si wamekuja wale pale pahala pakajaa mwangaza. Hii balagha, majazi haya. Qad adaa min jamalihinna almakanu, kwa sababu wamekuja pale pahala pote pakajaa nuru, pakajaa mwangaza. Sikiza vizuri, fadhahaba anha ma tajidu min alahzani. Oh, zikamuondokea zile huzuni zote alizozipata. Huyu ni Barzanji katika kitabu chake anathibitisha mwenyewe kwamba hawa watu walikuja fi'lan. Sasa kama haitoshi, mimi nataka nimsomeshe huyu kisha niwasingee hoja nyingine nikikwambieni jamani, kama kuna mtu anaweza kuja kumsaidia huyu, ili situsi, njoni mumsaidie. Unga unazidi maji, baada ya chapati tutakunywa uji. Sikilizeni vizuri, ukisoma kitabu kinachoitwa Muhadhab Ar-Rawdatul Faiha fi Tawarikhi Nisa, ukurasa nambari 56. Mpelekee karatasi hii, mtolea kopi hapa. Ukurasa nambari 56 katika kitabu Muhadhab Ar-Rawdhati al-Fayha fi Tawarikhi Nisa. Sikizani maneno haya vizuri. Pelekee maneno haya, nimemtilia na alama. Usidanganye watu mchana kweupe, jua kali, tangamano. Kwa sababu kuna majazi. Hakuna majazi hata moja hapa. Sikiza vizuri, nishajua. Anasema hivi mwenye Ar-Rawdhatul Fayha, walamma akhadhaha at-talqu, mama yake mtume alipopigwa na uchungu, ra'at, aliona, ra'at, aliona tairan abyada, alimuona ndege mweupe, masaha fuadaha, yule ndege akapangusa kifua cha mama yake mtume, fadhahaba ra'buha, ikaondoka hofu aliyokuwa nayo. Ndege alimuona. Pili, wa utiyat bishurba baidha, akaletewa kinywaji. Haya mambo si balagha, haya mambo yanaelezwa ametokea na ni uongo. Na katika mambo yenye kujulisha kwamba huu ni uongo, huyu anajua kwamba hili jambo haliwezekani. Ndio maana akatafuta kututia huku, akatolea huku, akatwambia hurrimat alaikum. Hapa hakuna hurrimat alaikum. Sikiliza kinachosimuliwa alichokiona mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, wa utiyat bishurbatin bayda, mama yake Mtume akaletewa kinywaji cheupe, fatanawalatha, akachukua akanywa. Mnaelewa vizuri? Haya ni mambo ya uhakika. Fatanawalatha wa ghashiyatha al-anwaru, kisha nuru zikamfunika pale. Sasa hapa ndio mahali shahid. Waraat niswatan tiwala, akaona wanawake warefu. Tunataka kumwambia huyu, hao wanawake alioona mama yake Mtume kina nani? Hapa hamna majazi, mshadanganyana sana kwenye maulidi. Baada ya leo maulidi basi. Sikiliza, anasema hivi. Ndio huyu haya mambo hajawahi kuyasikia, ndo anasikia leo hapa. Yule mama yake Mtume yule akaona wanawake warefu. Sikiliza, sikiliza. Ahdaqana biha, wakamzunguka. Ahdaqana biha, wale wanawake wale walimzunguka mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqulna laha, wakamwambiaje? Nahnu Asia, usishtuke, sisi unaotuona hapa sisi, mimi ni Asia imraatu Firaun, mke wa Firaun, wa Maryam bintu Imran, na huyu mwingine ni Maryam bintu Imran, wa haulai alhurul ain, na hawa unaoona hapa ni hurul ain. Asaliwe bwana Mtume. Kama joho linakubana, lete nikusaidie. Wadanganya watu, tangamano kweupe hapa. Ehe, haya, fungua. Wanamcheka watu wa maulidi wenziwe. Fungua hiyo, fungua hiyo Muhadhabu Rawdatul Fawha, nilikupa hiyo. Fungua ukurasa nambari 57, peleka mbele. Jamaa, navunja hoja yake. Huyu kasema kuna majazi hawakuja, ama vipi? Ibara inasema wamekuja kisha wakamwambia sasa usije ukashtuka. Mimi Mariamu, huyu ni Asia na hawa ni hurul ain. Wallahi watu wa maulidi wanavyonitizama wale wanashangaa, hawajaamini kama inavunjwa hii hoja hivi. Ni hamjaona tumejenga hoja kuanzia 1 mpaka 19. Huyu kaidakia hii. Yaani kapata rifu. Hapa kidogo nitaanza kutia balbala. Hapa hakuna balbala. Huchomoki katika hoja yoyote nitakayokujongea ndugu yangu. Na ninakushauri baada ya mada hii kimbia, rudi Dar es Salaam. Ukija kwenye mada ya shirki, kibano ni kikubwa kuliko hiki. Soma ukurasa nambari 57. Sikilizani vizuri eh. Anasema hivi: waruya an Amina annaha qalat. Yes, anasema kuna majazi huyu. Wenziwe huko wanadanganyana, wanasema imepokelewa kutoka kwa mama yake Mtume, kasema mama yake Mtume. Sema wanavyodanganyana hawa. Anasema hivi, lamma akhadhani ma ya'khudhu nisau, wakati yaliponipata mimi yale yanayowapata wanawake wote, yani uchungu. Ehe, wa anni lawahidatun fil manzili, na mimi nilikuwa niko peke yangu katika nyumba. Raaitu fi'lun wa fa'ilun, raaitu fi'lu madin mabniun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'il wa ta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in. Raaitu niswatan, niswatan ni maf'ulun bihi, maf'ulun bihi mansub. Kaona wanawake. Ehe, hao wanawake ni akina nani? Anasema kanakhli, nikaona wanawake kama mtende, tula, kwa ule urefu wao. Kaannahunna min banati Abdi Manaf, Nikiwatizama kana kwamba ni wanawake wanaotokana na kabila la Abdi Manaf. Wa fi riwayatin min banati Abdul Muttalib, na katika riwaya nyingine katika wanawake wa Abdul Muttalib. Anasema ma raaitu, sijawahi kuona adwa minhunna, watu weupe kuliko hao, wujuhan, sura zao. Bimaana huyu aliona sura, ndio maana anasema sijawahi kuona sura nyeupe kuliko hizo. Wakaanna wahidatan minhunna, na kana kwamba mmoja wao katika hao taqaddamat ilayya, alikuja kwangu mimi, fastanadtu ilaiha. Sikiliza, anasema alipokuja mimi mama yake Mtume nikamuegemea. Wewe unatuambia kuna majazi? Kaja akaona doo, huyu kaja kuniokoa kwenye uchungu, akamuegemea kidogo. Alipomwegemea, wa akhadhani almakhadhu, nikapigwa na uchungu, washtadda alayya talqu, maumivu yalikuwa makali kwangu, wa kaanna wahidatan minhunna, kana kwamba mmoja katika wanawake hao taqaddamat ilayya, akaja tena kwangu mimi, wanawalatni shurbatan min almai, akanipa kikombe cha maji. Majazi, mtu kapewa kikombe cha maji. Fasharibat, akanywa kile kikombe cha maji. Waqalat thalithatu, na mwanamke watatu aliyekuja akasema izdadi, anamwambia mama yake Mtume, hebu ongeza kunywa kidogo ili upate uchungu uondoke. Izdadi, engeza hayo maji. Fazdadtu, mama yake Mtume kwa sababu si majazi, anawaona, akazidisha, anasema thumma masahat biyadiha ala batni, kisha akachukua mkono wake akapangusa tumbo langu. Waqalat, na akasema bismillahi ukhruj, kwa jina la Mwenyezi Mungu toka, yani atoke Mtume katika tumbo la mamake, biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulna li, wale wanawake wale wakaniambia mimi, wa qulna li, wakaniambia mimi, nahnu, sisi, nahnu, sisi, dhamiru munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in mubtada. Nahnu, sisi, Asiyatu khabar, Asiyatu mimi, sisi unaotuona hapa ni Asia imraatu Firaun wa Maryamu binti Imran wa haulai min alhuri alain, na hawa wengine unaowaona ni katika hurul ain. Huyu katudanganya, tudanganya alivyo afwan. Tayeb, haya twende, jawabu mtakuwa nalo nyinyi. Huyu anasema kuna majazi hapa. Hizi nusus zote zaonyesha huu ni uongo, hakuna majazi moja, kwa sababu vitabu huvijui. Sasa basi, anaweza akaja huyu kwa sababu ndio nishamwambia kwamba hivyo vitu vipo, akaona kashapata uchochoro wa kutoka. Oh, kumbe kuna riwaya zimepokelewa. Twasema hivi, nimesoma kitabu kinachoitwa Sahihu Muslim, Mtume kasema yakunu fi akhiri dhaman, watakuja watu katika zama za mwisho, dajjalun kadhabun, watu madajjal ni waongo, yatunakum min alahadithi, watakuleteeni hadithi bima lam tasma'u antum wala abaukum, hadithi ambazo hamjawahi kuzisikia nyie wala baba zenu. Huyu hajawahi kusikia hilo, ndio maana akakimbilia kwenye majazi. Kumbe hakuna majazi, ni hadithi ambazo Mtume kashazibashiri, kuna watu watakuja kutuletea mambo ya uongo. Mtume akasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hawa, la yudhillunakum wala yuftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna watu hawa. Na Muhammad Ali Adam anasema ay yatuna bil ahadithi almukhtalaqa, wataleta hadithi zilizozushwa, allati lam tunqal masdarin sahih, hadithi ambazo hazikunukuliwa katika machimbuko yaliyokuwa sahihi. Kabla hujaenda kwenye nukta ya wanataqat bihamlihi, kwanza rudi hapa twambie, tuombe radhi, ulitudanganya kwa dakika 20 ya kwamba hapa majazi hadhara ilikuwa kuna mahdhufu, hakuna mahdhufu moja. Mamake Mtume kaona, unataka kumwambia hajaona bwana? Unataka kumwambia kaona Mariamu, huku watu wamemtengezea picha kanisani huko, yeye kamuona hivi. Kwa nini unamuondoshea? Sasa mwisho namalizia hiyo hadithi ambayo inategemewa. So mpelekee karatasi hizi. Mimi nimekuja hizi ni kwa ajili yake. Pelekee hii Almawahibu Ladunniya. Pelekee hiyo kitabu Almawahibu Ladunniya. Kitabu hicho bwana ameandika Al-Imam Al-Qastalani katika ukurasa nambari juzuu hiyo juzuu ya kwanza, ukurasa nambari 124 mpaka 125, ameweka kichwa cha habari kinachosema hivi: ahadithun mat'unun fiha wa munkaratun fil maulidi.
Kuna mahadithi yanayosemwa vibaya ndani yake na hadithi mbovu za uongo katika maulidi. Huyu hajui kitu, lakini haya mambo yako kwenye vitabu. Huyu mwanachuoni kaandika kichwa cha habari, hizi ni hadithi mbovu zinazosomwa maulidini. Mmoja katika hadithi hizo ndo akaitaja hiyo hadithi kwamba Asia na Mariamu amekuja, mwisho akamaliza wa huwa mimma tukullima fihi. Ukisoma mustalahul hadithi unaelewa nini maana wa huwa mimma tukullima fihi. Kwa hivyo hii ni hoja. Ukija wanavyuoni washasema hii ni hadithi mbovu mnazodanganyana maulidini. Na hayo mambo tumeyataja kwenye vitabu kwamba hawa watu walikuja. Tafadhali mwenyekiti wangu naomba unilinde. Na huyu unajua hawezi kuzijibu zile hoja zote hapa hapa. Sasa hapa alipopakanyaga hapa, ima athibitishe kwamba kweli ni majazi kama nilivyothibitisha kwa vitabu, au atwambie na kuombeni radhi, mmekudanganyeni, mimi ni binadamu, elimu ndogo ndo nishasomeshwa hapa, nishajua. Salamu alaykum.
Naam, walillahi alhamd, faida ndo zinaendelea kumwagika kama hivi. Si jukumu letu kama wenyekiti kusema nani kapatia na nani hajapatia. Narudia kusema mwenye macho haambiwi tazama na mwenye kusikia haambiwi sikia. Sisi tuombe dua tu, Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki tuweze kuifata na batil tuweze kuiwacha. Sawa eh? Walillahi alhamd, Alahi Muhammad Nasir amekamilisha ngwe zake tatu za dakika 20. Kwa hiyo kwenye hii mada amemaliza ngwe zake tatu za dakika 20 na hoja zake kama alivyozitoa. Imebaki ngwe moja ya Al-Akh Sabasibul Kubra kujibu, kutetea, kujazia, kutoa ilmu kuhusiana na haya ambayo yamezungumzwa. Na yeye atakapomaliza kwa mujibu wa makubaliano ya awali, kitakachofuata itakuwa ni maswali kutoka pande mbili ambazo zimehudhuria hapa, yaani wale ambao ni wenye kusupport na kukubali maulidi na wale ambao si wenye kukubali maulidi. Tutaruhusu maswali matatu tu, lakini nikumbushe maswala haya yatakuwa kwenye mada ambayo imehudhurishwa hapa. Tujitahidini tuendelee kuwa watulivu. Walillahi alhamd, baada ya kurudi msikitini inaonekana utulivu upo. Kwa hiyo utulivu uendelee kubaki. Tumekuja kupeana faida. Sisi sote ni Waislamu, licha ya tofauti zetu tulizonazo, lakini sote ni Waislamu. Kwa hiyo tuchunge haki, heshima na nidhamu. Sawa? Bila kupoteza muda, nimpe spika mwenyekiti mwenza amkaribishe Al-Akh Sabasibul Kubra.
Naam, tumeweza kumsikiliza Sheikh Muhammad Nasoro Bachu kwa hoja ambao amewasilisha. Mimi sina mashaka kabisa na taratibu kabisa mwalimu ama Sheikh Sebastian Kubra ataenda kufundisha na kutoa darasa kwa utaratibu kabisa, wala hana munkari. Inshallah, karibu Sheikh, nisipoteze muda. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zanguni, nadhani tumemsikia amezungumza na akapaparika, akahisi kama anaeleweka, lakini naomba nikwambieni kazi niko nayo kwa ajili ya kurekebisha mambo, na kazi nitaifanya. Na kwanza naomba nimuulize, naomba ushike maiki kwa sababu maiki, mpe maiki kwa sababu kuna jambo amezungumza. Haya maneno katika hizi nakala ulioniletea ameyazungumza nani? Mpe nakala. Ameyazungumza nani?
Waandishi wa vitabu, mmoja anaitwa Yasin Ibn Khairillahi Al-Amri.
Nani? Kitabu kiko wapi? Tukione. Na chapa ya ngapi?
Hicho
Chapa ya ngapi? Hii ni kopi, ni karatasi. Chapa ya ngapi?
oh, sio na wasiwasi hapo, vitabu vimejaa hapo.
Alafu sasa kama huyu ni Yasin, muelewe kama hoja hapa ni uongo wa nani? Ni uongo wa Yasin. Swala la msingi kwa jamani, muelewe. Hoja ni uongo wa nani? Ni uongo wa nani ndugu zangu? Uongo wa Barazanji ulioko ndani ya nini? Sasa analeta kitabu, anatuambia hapa kwamba hicho kitabu ni cha Yasin na nani? Wakati kumbe basi katika mazingira ya nikashi na kiilmu anatakiwa mtu akae katika mada. Ushahidi wake uwe ndani ya Barazanji. Ndugu zangu, tunaongea taratibu kabisa. Kwa sababu hoja ni Barazanji. Hoja ni Maulidi Barazanji. Maana yake hoja ni kauli za Jafari.
Tulitakiwa tuone anatuletea maneno ya Jafari, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Sawa, hicho kitabu ndio ni cha Jafari. Chukua maiki, msaidie. Ni Jafari wanazungumza? Ana maiki. Ni Jafari huyo?
Huyu ni muongo mwenziwe Jafari.
Swala ni kwamba twende katika hoja. Twende katika hoja. Twende katika hoja.
Now huyu
Ni Jafari. Nasema hivi ndugu zangu, nisikizeni. Ndio maana nikwambieni katika nikash kuna kitu kinaitwa taarif. Taarif ni jamu shay'in maarufi baada an kana majhula. Lazima ifahamike kwanza tunachozungumzia sisi nini. Ndio maana nilisema neno la Uthaymeen, yeye hamkulielewa. Uthaymeen alisema wasdud ala almuhtali baba hilatihi, zuieni ujanja ujanja katika mazingira ya nikashi. Mtu akae katika pointi. Pointi alileta hapa, hoja yake amezungumza mwenyewe ni uongo wa Jafari katika kitabu cha Maulidi Barzanji. Sasa kaa kwenye uongo wa Jafari, unaleta kitu gani? Kwa ruhusa ya nani? Haya, hebu tuambie.
nasema hivi, natumai umeniruhusu eh? Sawa. Ndugu zangu, naomba nimjibu eh. Ameniuliza hichi ni kitabu cha nani? Sawa sawa. Sasa namjibu kwa kupitia sharhi ya Barzanji. Sawa sawa eh? Namjibu kupitia sharhi ya Barzanji.
Hapo kaandika nani? Ambayo kaandika nani? Jibu kwanza, hili cha nani kitabu? Jibu kwanza, hichi kitabu cha nani? Ndugu zangu, hii ni nikashi. Ukija kwenye nikashi ujipange, ni kitabu cha nani? Jibu kwamba ni cha fulani, alafu hoja ni nini? Twende katika sehemu nyingine. Ndio maana nilisoma kanuni ya sheria. Namfahamu huyu bwana kwamba ni mtupu katika sheria, hajui katika masuala ya sheria na hana maarifa yote ya maana. Ndio maana nikasoma zile kanuni nilikuwa nina maana. Twende katika kii, ni kitabu cha nani na hoja yako ni nini?
Jamani, naomba mnisikilize na ndugu yangu, kwa sababu umenipa uhuru, umeniuliza ni kitabu cha nani, na sisi tunachambua mambo hapa kielimu, na elimu ni kuogelea kwenye bahari ya vitabu. Basi niache nikujibu na kujibu hivi.
Jibu.
Nimeanza kutoa hoja yangu kwamba kwenye Barzanji kuna uongo, nikautaja, kisha nikakusomea maeneo mawili mengine ya ziada ambayo Barzanji mwenyewe anathibitisha kwamba walikuja. Usiyasahau hayo. Ngoja, nipe muda, umenipa muda. Sawa sawa, eh? Tunakwenda vizuri sasa. Nimekutajia kwanza kwenye Barzanji mwenyewe anakupinga wewe uliomsingizia Barzanji katamka majazi, kumbe mwenyewe anasema si majazi, hata walikuja, kisha akatumia faidha harfun fujaiyun, walikuja ghafla. Hiyo nimekujibu. Kisha nikakusomea vitabu vingine ambavyo ni nje ya Barzanji vinavyothibitisha kwamba haya mambo si majazi. Ndio hoja yangu. Haya mambo ni mambo mnayodanganyana, yametokea uhakika.
Naam, bado majibu hajapatikana. Iko hivi, nisikilizeni. Nisikilizeni. Tulieni. Nakuja katika majibu ya msingi. Tulieni. Nikashe kielimu.
Subiri mwalimu wangu.
Nikashe kielimu.
Naombeni utulivu kwa sababu nachotaka mpate pointi. Kwa hiyo wasikilizeni walimu. Kama wote watakuwa wote utakuwa hawaeleweki. Na ndio maana anapozungumza Sheikh Mohamed Bachu upande wa Maulidi watu wametulia ili pointi zisikike. Sasa na nyinyi muwe wavumilivu. Ni kweli tunajua inauma, tunajua inauma kwenu, lakini muwe wavumilivu ili watu wote waweze kusikia pointi.
Tulieni.
Tulieni hata kama inauma. Mwalimu wangu endelea.
Ndugu zanguni, mimi mwanzoni nilisema kwamba lazima watu wafahamu nini maana ya mahkumun fihi. Nilikuwa nina maana hii. Mahkumun fihi maana yake ni nini? Ni kile kinachozungumziwa katika mzozo, mahalu nizaa. Mahalu nizaa ilikuwa ni nini? Ni kitabu cha Maulidi Barzanji na maneno ya Jafari Barzanji, ndio mahalu nizaa. Maana yake ni kwamba katika uongeaji wote mtu anatakiwa akae katika maneno ya Jafari. Maneno ya Jafari, kitabu chake Barzanji, ndio katika masala ya kielimu. Halafu nikwambieni akaja huyu bwana mkubwa huyu anazungumza kwamba hata ni fi'lu gani na hakuna majazi hapa. Allahu Akbar. Unajua tukizungumzia majazi tunakuwa ni bahari nyingine, labda ajui. Ukizungumzia hata ni fi'lu madhi isikusumbue ndugu yangu. Hata ni fi'lu madhi. Ukizungumzia fi'lu madhi na ukazungumzia masala ya majazi umekwenda bahari nyingine, fani nyingine hii. Na labda nimsaidie ndani ya Qur'an ndugu zangu, nimsaidie katika sehemu hii kwa sababu nimegusa anga ambayo ndio nipo mimi hapa. Ukisoma Qur'ani 1:257 mahalu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Sadaqallahu al-azim. Mungu anasema Allah ni walio wale ambao walioamini, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Allah anataja dhulumati, akipita kinahau kwa elimu yake hii ya ugoko, samani, kwa elimu yake hii ndogo, akipita hapa atasema mina dhulumati, min ni harfu ya jari, dhulumati majrur min, sivyo? Wakati sisi tunazungumza tunapita bahari nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anataja yukhrijuhum min adh-dhulumati. Allah anazungumzia, anahitaja dhulumati kwa maana ya giza. Nenda kasome tafsiri zote za wafasiri katika sehemu hii, utakuta mahalu dhulumati Allah alikusudia nini? Mahalu dhulumati, sehemu ya giza, Allah amekusudia kufuru. Wa mahalu ila nuri, Allah amekusudia alislam wa iman. Lakini akipita huyu bwana, ukimwambia hebu pita hapa, atasema hii ni harfu ya jari. Maana ni kwamba tunazungumzia, niko nachambua, ni majazi. Tumezungumzia point ni majazi pia. Kwa bado niko ndani ya hoja, si ndio? Ni majazi. Ndani ya majazi tunazungumzia. Kwa hivyo kimsingi wakati yeye anazungumza afahamu kwamba anaingia kwenye bahari nyingine ambayo yeye haimuhusu na hayupo kabisa. Mtupu kabisa. Bahari ya balagha alwadhih, kujua majazi nini. Yeye hapa alituahidi hapa akasema hivi kwamba leo mtajua hizo ni majazi jahazi. Alizungumza huyo hapa. Nitarajia kwamba akija aseme hii sio majazi kwa mujibu wa kanuni ya watu wa balagha kadha kadha kadha. Hii ndio elimu. Tunazungumzia majazi, analeta elimu ya nahau ya Jurumia ambayo anasoma huko nyuma. Tena nahau ambayo chini kabisa. Sasa ndugu yangu, hii ni bahari nyingine. Unazungumzia elimu nyingine. Na ndugu zangu ambao mnafuatilia, haya ndio matatizo yanamsumbua bwana. Ni kwamba analeta ujanja ujanja kama tahaka ruka kile. Al-Uthaymin kasema wasdud ala al-muhtali baba hilati, zuieni ujanja ujanja. Tukizungumzia majazi, basi leta na wewe kanuni ya majazi, useme hiyo sio okay. Tunakuja Al-Uthaymin kasema haya maneno, tunakuja, tulia. Ndio wewe umekuja kufundishwa, tulia ufundishwe. Umekuja kufundishwa ndugu yangu, ulikuwa unanisikia tu na mimi pia, lakini sasa umekuja kwa ajili ya kupata faida, ufundishwe uelewe kwamba tuna maana gani. Alafu ndugu zangu, amesoma hapa hadithi ambayo akasema ruya. Katika maajabu nikwambieni, huyu bwana huyu hata elimu ya hadithi hajui. Elimu ya hadithi hajui. Wakati ambao tunasoma sisi elimu, nakwambieni katika darasa za chini kusoma elimu za hadithi kuna ulumi ambazo zinaitwa ar-rumus au sighatu katika masala ya hadithi. Ukiona hadithi imekuja imezungumzia ruya, na sio kuna muhadithi sijui hapa yuko muhadithi wa ajabu, anaweza kuwa muhadithi hapa. Sikilizeni, unapozungumzia ukiona hadithi imekuja, mwandishi wa hadithi akatumia moja katika sigha, aidha sighatul jazmi au sighatu allati la taktabi aljazma, lazima uelewe, au sighatu tamridi, lazima uelewe kwamba huyu bwana anakuwa amekusudia nini kuiweka hii hadithi na akatumia sigha hii kwa watu ilmu. Maana yake sasa ni kwamba anakuja kuonyesha hadithi ambayo mwenyewe aliyoandika ameweka sighatu la taktabi aljazma, ishara ala annahu mwenyewe ameweka wazi kwamba hadithi bwana ina mazingira 1 2 3. Ameweka pale katika mazingira haya. Tukija katika hadithi yake ambayo yeye aliyoitoa au maelezo yake ambayo alitoa kwamba humu hamna majazi, humu amekusudia mwenyewe kabisa, hakika kabisa, na wala kama ni kunywa alikunywa, haikuwa majazi. Mimi naomba nikwambieni, bahari ya majazi si bahari yake. Yeye akae huko katika Jurumia ambaye yeye anaifahamu. Hii ni bahari nyingine. Twendeni tukaone katika sehemu ya msingi sana, sehemu ya msingi, sehemu za msingi. Anahangaika hapa, anaona kama tayari kitu kina moto sasa hivi. Ndio kawaida yake. Mpeni maji ya kunywa anywe. Maana wakati wa mwanzo alikunywa maji mengi sana huyu. Mpeni maji anywe. Anahangaika. Ni kwamba atulie, ametaka atibiwe, ni mgonjwa anaumwa, atulie, atulie, atibiwe. Atulie. Tunasema unapozungumzia majazi, yeye kasoma kipengele cha hadithi, kasoma maelezo moja baada ya nyingine. Unaona hapa hata alikuja na hii ni idha, ni dharfia. Unaona Ni kwamba anaposumbuka yeye na Jafari alipo, Jafari anaongelea katika bahari ya majazi, bahari ya balaghatul wadhih. Yeye anahangaika katika elimu ya nahwi. Unapata wapi majibu yake? Njoo kule juu tukutane, njoo kwenye balagha, njoo kwenye majazi, kama kweli tukutane hapo. Sasa sikiliza vizuri. Huyu ndio yule ambaye naomba nimuoneshe kwamba kuandika maneno, kusema kwamba alikuja, alikunywa, anaweza kuwa amesema amekunywa na akasema kwamba alikuja, na muradi usiokuja huko ambapo yeye anakusudia. Hii ndio elimu bwana. Na ili nimsaidie, fungueni Qur'ani nimuoneshe kitu ambacho kitamsaidia pia, na huenda pengine na wengine wakapata elimu hapa. Fungueni Qur'ani Suratul Fath, nendeni katika aya ambayo inaanza Muhammadur Rasulullah. Naomba tena ikibidi nifanye kitu kizuri. Alisema kwamba tumpate mtu ambaye anasoma ili aweze kufahamu Muhammadur Rasulullah, tumpate mtu ambaye anaweza akafahamu. Sawa, Muhammadur Rasulullah. Tulia, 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 tulia. Ndugu zangu, tunakwenda tuangalie ili tumfundishe huyu jamaa. Maana kimsingi ni kwamba shekhe wangu elimu yake iko chini, na naomba kabisa twende vizuri. Fathu Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fi injili kazar'i akhraja shat'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia, anataja vitu, akhraja shat'ahu faazarahu wastaghlada fastawa ala suqihi yujibu zurraa liyaghidha bihim al-kuffar. Allah azza wa jalla anazungumzia miti, anazungumzia vile anavyoongelea katika hali ambayo makusudi yake na muradi wake sio huo. Hii ndio elimu ya balagha, ndio majazi. Majazi ni kwamba kitu kinaweza kuzungumzwa namna hii, lakini urida bihi katika mazingira mengine, ikawa makasudi ni vitu vingine. Ndio maana nikamwambia hata alichokisoma kwamba hata umma kwa mazingira hayo bado ni majazi na ni sharfu ndio ambayo inayozungumziwa kwa mujibu huu. Kwa hivyo kimsingi nimetaka afahamu, yeye amechambua kwa elimu ya nahau, wakati hapa Jafari amepita kwenye bahari ya balagha. Sasa ili iwe vilivyo, aje yeye apite naye kwenye bahari ya balagha, tukutane kwenye kanuni za balagha kwamba hii haikuwa hivi kwa sababu kadha kadha kadha. Hiyo ndio elimu na ndio kazi ambayo tunaifanya hapa. Ndugu zangu, katika hatua hii, dakika zangu zimeisha? Bado zipo. Katika hatua hii nataka mfahamu sasa, baada ya muda ambao tutakaoingia katika mada ya shirki, kuna kazi ambayo nitaifanya, na kazi hii nitakayoifanya kwenye mada ya shirki, wallahi ninakwambieni leo hii wale ambao walikuwa wanaamini kwamba wao ni watu wa sunna na wanakebei watu wa maulidi, baada ya mada hii, mada ya shirki, nitasimama nayo mwenyewe kama kawaida, na baada ya hapo nitakuleteni mambo mtashangaa, huyu hajawahi kusikia, hajawahi kusikia, na shekhe wangu huyu hajawahi kusikia, na bado ninaamini nitakachokifanya, wote ambao walikuwa wana itikadi hiyo, wallahi kwa ushahidi wa vitabu, ushahidi wa maeneo, nitafanya kazi hiyo, na niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, ili watu sasa mkafahamu kwamba kumbe ndio hivyo. Leo hii, leo mtaondoka na zawadi pekee. Leo kuna vitu ambavyo yeye pengine hajawahi kuona wala nyinyi hamjawahi kusikia katika mada zake za shirki. Ndio ninamsubiri hapo, kazi niifanye inshallah. Nadhani muda huu tunakuwa tumemaliza hivyo. Bado muda upo
Bado nukta yetu iko hapa, Mariamu na Asia wachambue kwa Kiswahili. Hebu tafsiri kwa Kiswahili watu wasikie hizo kurasa alizokutajia hapo.
nini? Ndugu zangu, nisikilizeni, nisikilizeni.
Tafsiri hivyo.
Amezungumza huyu bwana, yeye kajenga hoja zake, na baada ya kujenga hoja zake Mimi nimetoa ufafanuzi wangu katika mazingira ya majazi. Nimetoa maelezo kwamba hii ni majazi. Maanake ni kwamba bado ameleta maelezo ambayo yanafungamana na majazi. Ili isiwe majazi, maanake itakiwa yaje aseme hii sio majazi, kaleta uchambuzi wa nahau. Mimi nimezungumzia uchambuzi wangu katika ilmu ya balagha, ilmu ya majazi. Kwa maana ili isiwe majazi, yeye itakiwa aje aseme hiyo sio majazi kwa kanuni hii na hii na hii. Kwa hivyo kimsingi aliyoyazungumza yako ndani ya kanuni ya majazi, na huo ndio msingi wangu. Naam.